Rahmatullahi wa barakatuhu.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye wingi wa rehma kwetu, ambaye katufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu. Walillahi alhamdu, limekuwa hilo na akaweza kurejesha uhai wetu na kutuafikisha kuja kuiswali swala hii asubuhi kwa jamaa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aikubali swala yetu hii na ilipie daraja 27. Kama ilivyo kawaida yetu, baada ya swala asubuhi hapa kwenye msikiti wa Ijtimai Kidoti, huwa tuna darasa fupi kwa ajili ya kuelekezana yale mazuri ya dini yetu, na pia tukiwa tumeianzia asubuhi yetu kwa kheri, na pia kupata thawabu za hija, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ghada ila almasjidi, mtu atakayekwenda mapema msikitini, ni mfano huu tuliokuja sisi, la yuridu, hakusudii jengine lolote, illa an yataallama khaira, isipokuwa kwenda kujifundisha mambo ya dini, au yuallimahu, au kuifundisha ile kheri, yani kuifundisha dini, pengine yeye ni mwalimu, isipokuwa mtu huyo anakuwa na ujira wa hija tena hija ambayo imekamilia. Na hadithi hii ni sahihi, na hata Imamu Albani pamoja na jitihada yake, lakini kaikubali kuwa ni sahihi. Kwa hiyo huwa tunapata hilo kila tunapozungumza hapa mapema, mmoja akiwa ni mwalimu na wengine wakiwa kama ni wasikilizaji ima wanafunzi, basi huwa tunaandikiwa thawabu za hija iliyokamilia, na hija iliyokamilika basi haina malipo mengine kama si pepo. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi kuwa ni miongoni mwa watu wa peponi.
Amin.
Semeni tena amin.
Amin.
Baada ya utangulizi huo mfupi, mada yetu fupi kwa leo itahusiana na juu ya uharamu wa mtu kumdharau Muislamu mwenzake, uharamu wa kumdharau Muislamu mwenzako. Dini yetu hii ni nzuri kwa kila wakati, kwa kila mahali, na kwa bahati nzuri Mungu amesema, ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha sisi kwenye kitabu cha Qur'ani kitu chochote tukawa hatujakibainisha, na kama hujaona itakuwa ni uchache ima mapungufu ya ujuzi wako tu, lakini kila kitu kimo. Kuna vitu viko wazi, kuna vitu vimejibana kidogo, lakini kila kitu kimeelezwa kwa maslaha yetu sisi kama ni Waislamu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la yaskharu qaumun, wasiwadharau wanaume, min qaumin, wanaume weza wao, kwamba watu wasiwadharau watu wengine, kwamba wanaume wasiwadharau wanaume wengine, yani wao kwa wao wasidharauliane. Asa an yakunu, huenda wakawa wale wanaodharauliwa, khairan minhum, wakawa ni bora mbele ya Mungu kuliko wale wanaodharau. Lakini na wanawake na wao wakakatazwa, wala nisaa'un min nisain, wala wanawake wasiwadharau wanawake weza wao, asa an yakunna khairan minhunna, huenda ikawa wale wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko wale wanaodharau. Lakini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na yeye amesema kwamba bihasbi mri'in min asharri, inatosheleza mtu kuwa ni mbaya, an yahqira akhahu almuslima, kumdharau ndugu yake Muislamu. Tunafahamiana hapo eh? Kwa hiyo ukitaka ujitambue kwamba we ni mtu mbaya ni pale itakapofikiria hatua kumdharau ndugu yako Muislamu, ima kwa sababu wewe unajihisi una ilmu, yeye hana ilmu, kama ni mjinga, wewe ni shekhe, ustadhi. Ima ukamdharau mwenzako kwa sababu wewe una uwezo, yeye ni maskini, au ukamdharau mwenzako kwa sababu wewe unajiona mwekundu, mwenzako ni mweusi, na ukaona huu wekundu labda ndiyo ubora, kumbe wako mbwa weusi lakini ni bora kwa wale wafugaji kuliko mbwa wekundu. Sasa unapojifaharisha pengine kwa kujiona wewe ni mzuri kwa sababu ni mwekundu, fahamu hata mbwa wako wekundu, lakini weusi wana maana zaidi kuliko wale wekundu. Jigeze huko ili nafsi yako uirejeshe chini. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo sisi kama ni Waislamu tunatakikana tuthaminiane, kwa sababu kila mmoja ana umuhimu dhidi ya mwingine. Mimi yawezekana ni muhimu kwako, sikiliza huku, mimi yawezekana nina umuhimu kwako, lakini na wewe una thamani kwangu, kwa sababu kuna kitu unaweza ukanisaidia wewe mdogo, ukanikumbusha, nikakutuma ukaenda kule. Pengine wewe unataka ujitukuze kwa sababu una mali, ndo mali inakufanyisha kibri na unajiona boss, pengine una tumbo kubwa, una gari nzuri, lakini kumbe bosi wako ni yule kibarua wako anayefanya juhudi mpaka mali yako ikawa inakuwa inakuwa siku hadi siku, na mpaka sasa ukawa unaitwa bosi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo Waislamu hawatakiwi kudharauliana mpaka ikafika wakati mtu kumwambia mwenzake mjinga we, hujui, hukusoma, jahili mkubwa, una lolote unalolijua. Mtukufu kwetu sisi, mtukufu wa watu mbele ya Mungu ni ule mcha Mungu. Sasa huenda ikawa wewe unajitukuza na kujiona ndo umekuwa mbora, kumbe ubora anaujua Mungu, wewe hujui. Tumefahamiana? Wewe unaweza ukajiona kama ni bora, pengine sawa ni shekhe au kama hoja una hoja kali, umezaliwa mwanzo kuliko huyu, lakini utukufu mbele ya Mungu hauji kwa sababu wewe ndo umezaliwa mwanzo. Inawezekana ikawa una ilmu, lakini kiutukufu mbele ya Mungu akakuzidi mtu mwingine, kwa sababu una kasoro kadha wa kadha ambazo wewe huzijui, kwa uoni wako umeona kama pengine ndiyo daraja hiyo. Kwa hiyo tunamalizia hapo, hatutakiwi sisi kudharauliana. Wewe uweze kumthamini huyu, ana maana na ana umuhimu kuwepo kwake, na hata kama wewe una ilmu, basi umthamini yule mjinga, kwa sababu wewe huenda ikawa unapanda daraja mbele ya Mungu kwa sababu ya kuwepo yule mjinga. Tunafahamiana eh? Hatutakiwi kudharauliana, kila mmoja amthamini mwenzake, na ili ifikirie hivyo, basi mtu ajenge dhana kwamba huyu ni mbora kuliko mimi, kwa sababu ikiwa utakuwa na hali hiyo utakuwa una kibri, na ukiwa una kibri basi peponi hutoingia hata siku moja. Kama huyu ni mdogo, basi anijengee dhana njema, huyu ni mbora kuliko mimi, kwa sababu keshaishi miaka mingi, keshafanya mambo mengi ya kheri. Lakini na mimi nimuone huyu mdogo ni bora, kwa sababu yeye hajafanya maasi mengi, na pengine hata umri wake utakuwa mdogo, ataondoka duniani kabla ya kufanya madhambi mengi.
Umefahamiana eh? Usimdharau mwenzako, hata pengine kule shule ukajiona we unafahamu au madrasa unafahamu zaidi, pengine fulani hafahamu. Usimdharau. Akija nisomeshe, unamsomesha, na huenda wewe uko sura ya juu, una ufahamu mzuri, lakini huyu akawa mbele ya Mungu ni bora zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo tusije tukadharauliana, musije mkadharauliana. Mmenifahamu? Hata ukijiona wewe hujui, basi mjengee dhana njema yule ambaye anajua, huyu ni mbora kuliko mimi. Lakini na wewe unayejua, mjengee dhana njema huyu ambaye hajui ni mbora kuliko mimi. Tunafahamiana eh? Ukifikiria kumdharau mwenzako ukajiona wewe ni bora kwa namna moja ima fulani, basi wewe inatosheleza kuwa ni mbaya mbele ya Mungu. Tunamalizia juu ya hadithi tuliyoisoma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, bihasbi mri'in min asharri, inatosheleza mtu kuwa ni mbaya, an yahqira akhahu almuslima, kumdharau ndugu yake Muislamu akamuona si chochote si lolote, kwa moja miongoni mwa sababu au baadhi ya sababu hizo tulizozitaja. Pengine kwa sababu we ni mrefu, mwenzako ni mfupi, ukamdharau. Jiulize, we mrefu umeumba na nani? Na huyu mfupi kaumba na nani? Au kwa sababu kama mfano huo tuliosema, we ukajihisi wekundu ndiyo ubora, weusi kwamba sio ubora. Ehe, nani kakwambia mwekundu ndiye mbora na mpenzi kwa Mungu kuliko mweusi? Au nani kakwambia huyu mnene mbele ya Mungu ni bora kuliko mwembamba? Nani kakwambia hivyo? Au nani kakwambia kwamba huyu asiyejua dhidi ya anayejua, kwamba huyu anayejua pepo ni ya kwake tu? Sawa, ni mtukufu kwa dhahiri, kwa siri anajua Mungu, lakini nani kakuambia kwamba na huyu hendi kuingia peponi? Peponi utaingia wewe tu kwa kuwa shekhe, ustadhi. Kwa nini mwanafunzi asiingie? Na nyote ni wamoja, wewe mwalimu na mwanafunzi ni washirika wawili katika kheri. Kwa hiyo mwalimu amthamini mwanafunzi na mwanafunzi amthamini na kumheshimu nani? Mwalimu. Mwalimu amthamini mwanafunzi na mhurumie kwa sababu ndo hajui, lakini na mwanafunzi amheshimu mwalimu na amtukuze, kwa maana amthamini. Tumezungumzia na nini leo? Mada yetu ilikuwa ni nini? Uharamu wa kumdharau nani? Muislamu. Jambo ambalo hili ndo limeshamiri kama ndiyo darsa za siku hizi, kama ndiyo darasa za siku hizi, hasa sisi walimu, kila mmoja kawa hodari na kujihisi kawa ni mtukufu dhidi ya mwenzake, anamdharau, na pengine kama tulivyosema, huyo anayedharauliwa basi huenda ikawa ni bora mbele ya Mungu kuliko anayedharau. Haya, wewe sawa, umejitukuza, huyu umemdhalilisha mpaka ukamuita jina baya, ukamwandikia maandishi mabaya, watu wakawa wanasoma pengine kwenye mitandao namna ulivyomtusi mwenzako, tena pengine ni mwalimu. Haya, ubora wako na uwe mbora, lakini si kidunia tu na kimtandao tu kwamba umesema maneno mabaya ya kifedhuli, lakini mbele ya Mungu una nini? Kwa hiyo kila mmoja anatakikana ahifadhi ulimi wake, ahifadhi mkono wake kutokana na kusema neno lolote takalopelekea kuwa kamdharau Muislamu mwenzake, kutokana na kuandika andiko lolote ambalo litaonesha kwa hapa kamdharau Muislamu mwenzake. Hili ni haramu na mtu atakwenda kulipwa juu ya kile alichokisema na alichokifanya. Faman ya'mal mithqala dharratin, na yule atakayefanya amali yenye uzito dharratin, wasisimizi ule mdogo, khairan, amali hiyo ikawa ni ya kheri, yarahu, atayaona malipo yake. Na yule mwenye kufanya amali yenye uzito wa sisimizi, khairan, ya wema, yarahu, atayaona malipo yake.
Waman yamal mithqala dharratin, na yule atakayefanya mali yenye uzito wa sisimizi, sharra, ya ubaya, yarahu, na yeye atayaona nini? Malipo yake. Na sisi wanadamu tutalipwa kupitia mambo matatu: kupitia maneno, kupitia vitendo na nia. Tumefahamiana, eh? Kwa hiyo unalolisema linarekodiwa, unalolifanya linarekodiwa, iwe ni neno iwe ni kitendo, umetamka, umeandika. Kwa hiyo uandike kheri, kwa sababu ukiandika shari mwenzako akisoma umesengenya, na kama umesengenya hiyo ni dhambi kubwa, na utakwenda kuingia ndani ya moto wa wailu, kwa sababu itakuwa ni kusengenya kulikokuwa ni endelevu. Kutachukua miaka mingi kama umesengenya kwenye mtandao, umemtukana mtu, kila watu wakisoma, wewe hata kama umekufa basi unasengenya, unasengenya, unaandikiwa yale madhambi, na moto wa wailu utakuwa unakusubirisha, na hata ule wema wako utakuwa unaliwa kidogo kidogo, unakwenda kwa yule uliyemsengenya. Unaonaje kama uliandika neno zuri, ulitamka maneno mazuri, wewe minal faizin. Kwa hiyo tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu kwa yale mabaya tuliyofanya, tuliyosema kwa kuwadharau wenzetu, na yale mabaya tuliyoyafanya ya kuandika kwa kuwadharau wenzetu wengine, nao ni Waislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana ij'al jamana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.